Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Navua viatu kuongea, naongea vitu vizito hapa sasa hivi. Milioni 500 sio mchezo.
500 mezani,
Naombeni nivue viatu. Bana, walikaa vikao vyao vya ndani. No, sio jana, juzi. Jana si ile walikutana na viongozi wa zamani kina Azim na nini.
Wale wazee wa asubuhi, mchana wakwepo.
Wale mchana hapo. Washaharibu hali ya hewa wapo.
wakachafua wakasalia pale pale.
Alafu jambo lao unajua limetiki na unajua ni wapi hapo. Sasa walikaa vikao vyao vya ndani, na katika vikao vyao vya ndani moja ya mwekezaji wa zamani, kwa maana mfadhili wa zamani wa Simba, alienda na idea. Idea yake aliyoenda nayo alikuwa ni Mzee Azim. Mzee Azim Dewji. Alienda na idea tena, hii alianza nayo Cairo kule Misri. Alishaanza kuongea na viongozi kule kule Misri kule. Bwana, mimi nilikuwa naipata kwa mbali. Lakini bwana, hii idea akaenda akaipeleka sasa moja kwa moja mezani kwa mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo. Bana, nataka tuwape wachezaji motisha, wachezaji binafsi, lakini pia motisha iwepo pia kubwa kwa wachezaji kufuzu inusu. Sababu inusu kuna uhakika wa ndege ya mama.
Nusu fainali.
Pia nusu ina heshima yake. Ukiachana na pesa ambayo Simba wataingiza, lakini heshima yake. Sababu wamegota muda mrefu sana. Sasa kwa motivate wachezaji, Mohamed Dewji Mo, bilionea tajiri kijana, amefanya yake. Amemwaga milioni 500 kama endapo Simba atafuzu hatua ya nusu fainali. Milioni 500 hiyo, anagawana hiyo.
Yote hiyo ni motisha ya mchezo.
Hiyo ni motisha. Sasa aliyokuwa mfadhili wa Simba kipindi hicho na mdau mkubwa wa soka Mzee Azim Dewji, yeye akaja na idea kila goli ananunua milioni 5. Yes. Sasa kwenye hiyo milioni 5 inagawanywa mara hizi mara mbili.
Kwa sababu goli haliji vivi, kuna mtoa pasi wa goli
Yes. Ya assist na anayefunga. Kwa maana milioni 2.5 atachukua aliyofunga goli, milioni 2.5 atachukua aliyetoa assist. Kwa nini amewagusa watu wa assist? Ni kwa sababu ameona kuna uchoyo mwingi sana unafanyika pale Simba sasa hivi.
na atakayefanya pre assist.
Pre assist sasa huyo uko mbali sana. Anahusika yule low end yani. Yule ambaye alihusika zaidi, kwa sababu unaweza uka pre assist lakini aliyopokea hiyo pre assist akashindwa kuelekeza kwa mfungaji vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna milioni 5 ambayo ataipata mfungaji wa bao na yule aliyotoa nini? Yule aliyotoa pia assist. Kwa hiyo kama magoli yatapatikana 5, na maana yule aliyofunga magoli 5, unanisikia vizuri?
Yeah.
Anaweza akalamba shilingi ngapi? Milioni 7 na nusu. Alafu yule aliyotoa assist naye anakula milioni ngapi? 7.5. Kama atakuwa amemlisha huyo huyo mmoja. Lakini hata kama atawalisha tofauti, atakayekuwa anatoa assist ambazo ni clear chances kabisa zile, huyo ndo anaweza kanufaika zaidi, kwa sababu anaweza akatoa kwa watu tofauti tofauti. Wanaelewa eh? Kwa hiyo alikuja na hiyo wazo mara baada ya kuona kwamba kulikuwa na uchoyo mwingi unafanyika pale Cairo, kwa maana Suez Canal. Kila mchezaji anataka afunge. Sasa anataka zaidi assist zitumike ili kuweza kuwaondoa mapema wale Al Masry. So ilikuwa ni wazo kubwa zuri ambalo lilipokelewa na watu wengi na tayari limepita, kwa maana wanafahamu, wachezaji wanafahamu hilo kwamba bwana, wameambiwa kuna milioni 2.5 kwa atakayetoa assist na kwa atakayefunga goli pia. Kwa hiyo hiyo ni ya binafsi, lakini ile ya jumla ndio milioni 500 ambayo imetolewa hapo na Mohamed Dewji ambaye ni mfadhili wa Simba kwa sasa au mwekezaji wa Simba kwa sasa. Kwa hiyo hapo ukipiga hesabu milioni 500 mchezaji anaondoka na mzigo eti furusi. Mzigo upo?
Huko na kwanza ni jambo zuri kwa sababu wapo motisha wachezaji mzigo kama huo mkubwa. Wachezaji ndio hiyo tunasema tunaongea wachezaji tunasema uwanjani, kwa maana kwamba ufikie milioni 500 alafu mtu anafikiria kwamba anapata assist anapata milioni 2.5, anaifunga anapata milioni 2.5. Itakosekana kile kitu ambacho tulikuwa tunakiona kule Misri, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kila mtu ataanza kupambana sasa kuhakikisha kufunga anapata mechi ambayo kimkakati, na ndio maana kule mtoto kasema natoa milioni 500, baba mdogo kasema mimi atakayetoa assist na atakayefunga toa milioni 5, ya hata mfunge 10.
Hata mfunge 10.
Maana hiyo kwamba unaona.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimejifua tayari kwa ajili ya kuwavaa Al Masry hii leo, na Al Masry pia amepata nafasi ya kujifua kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, mechi ambayo Simba wanaichukulia kama do or die, mechi ambayo Simba wanaichukulia kama ni ya kuvuka kuelekea hatua ya nusu fainali. Kila kitu amekifanya Kuelekea ngarambe hiyo. Sasa kwa upande wa Simba wakiwa wamekamilisha kila kitu kwa upande wao, kwa upande wa wachezaji kila mmoja akiwa anaelezea hali ya halisi ya maandalizi walionayo. Basi kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kawaida yake, mwanamichezo nambari moja nchini Tanzania ambaye yeye mara nyingi amekuwa akisapoti timu hizi hasa katika michuano ya kimataifa, na awamu hii kwenye kikosi cha Simba wao pekee ndio waliosalia katika michuano ya kimataifa. Sasa taarifa tunazo hapa kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kununua goli, kila goli moja la Simba kwa shilingi milioni 10. Awali ilikuwa ni shilingi milioni 5, lakini sasa ni milioni 10. Kwa nini ni milioni 10? Taarifa tunazo hapa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameipa thamani goli la mama ambalo analitoa kwa timu za Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya CAF, ambapo pia kwa sasa nchi yetu inawakilishwa na Simba Sports pekee kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Amethibitisha hilo ongezeko la thamani hiyo katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatambua umuhimu wa michezo na hasa mchezo huu wa marejeano dhidi ya Al Masry, hivyo kwa kuongeza motisha kwa wachezaji atanunua kila goli kwa shilingi milioni 10. Simba inahitaji ushindi wa mabao 3-0 siku ya Jumatano ili kujikatia tiketi ya kusonga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ambayo hawajafuzu kwa muda mrefu sasa. Na hapa kwenye laini ya simu moja kwa moja ninaye Ally Mayai Tembele, huyu ni mdau wa soka.
Akiwa kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuthibitisha mchango wake katika maendeleo ya mchezo wa soka. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli ni fursa ambayo wanamichezo tunawajibika kuitumia kwa sababu opportunity never come twice. Opportunity huwaga hairudii mara mbili. Kitu kama hichi, kwa mfano kama hiyo kwa mechi ya kesho ambayo Simba wanacheza dhidi ya Al Masry, ahadi ya Mheshimiwa Rais kwa kweli ni moja kati ya motivation ambayo inahamasisha commitment kwa wachezaji kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli tunatakiwa kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kwa wanamichezo, kwa wachezaji, maanake hii sio tu kwa wachezaji labda na benchi la ufundi labda na viongozi, lakini hii tu kwa wanamichezo wote, yani sekta ya michezo wanatakiwa kujivunia kwamba kitu ambacho Mheshimiwa Rais anakifanya kwa vitendo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa mechi ya kesho itakuwa na motivation kubwa sana kwa wachezaji, kwa sababu hiyo milioni 10 ya goli ambayo Mheshimiwa Rais ameitangaza ina mchango mkubwa sana. Watu wanazungumzia fedha tu milioni 10, lakini as far as fedha inatolewa na Mheshimiwa Rais kwa kweli ni zaidi ya shilingi milioni 10 ambayo kwa goli, yani ni zaidi kutokana kwanza na anayeitoa ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo thamani yake kwa kweli ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo ni kuangalia tu namna ambavyo sasa game plan kikubwa hapa ni game plan. Commitment, mimi sina wasiwasi, commitment level ya wachezaji itakuwa ni kiwango cha juu sana. Sasa kikubwa ni game plan ambayo kesho wanatakiwa kuingia nayo na kuweza kuitekeleza effectively ili kuweza kupata matokeo chanya kama ambavyo Al Masry wao walitumia fursa kule katika mechi ya kwanza. Inatia hamasa, lakini kubwa hapa concentration inatakiwa ni kwenye unajua hata ukiangalia katika mechi ya kwanza kule jinsi ambavyo Simba ilicheza, possession, umiliki wa mpira ulikuwa ni kiwango kikubwa sana, hata chance kwenye eneo la finishing ndio palionekana kuwa na changamoto. Sasa ni moja kati ya eneo ambalo natakiwa lifanyiwe, naamini kocha technical bench watakuwa wameshalifanyia kazi kwa kiwango kikubwa sana, eneo la kumalizia, kwa maana ya uwezo wa kutoa mpira nyuma, kupita katikati na kufika mbele, hapana shaka. Kwa style of play ya Simba na aina ya wachezaji waliopo wana uwezo huo. Kina Ateba mpira wanaipata, lakini sasa kwenye eneo la umaliziaji, kwenye finishing ndio eneo ambalo natakiwa kuwa limeshafanyiwa kazi, kwa sababu ndio kitu ambacho ndio concentration, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi ambayo objective ni kupata magoli. Sasa earlier goals, magoli ya mapema huwa yanakuwa na mchango mkubwa sana kisaikolojia, kwa maana unapoanza tu unapata goli la kwanza na goli la pili, umelipa deni lako, alafu baadaye sasa ndio unaanza kustrategize pengine kuanza kutafuta goli la tatu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinahitaji kuwa na proper strategy. Sasa strategy inategemea na majukumu ambayo wachezaji watapewa, ambayo kocha naamini atakuwa kashafanya analysis na kuangalia majukumu atakayowagaia wachezaji kwa ajili ya utekelezaji katika mechi ya kesho. Mechi ya kesho ni mechi ambayo inahitaji tactical discipline ya kiwango cha juu kweli kweli, na wala sio uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, bali ni nidhamu ya kufata maelekezo ambayo kocha atakuwa ametoa, na wala sio uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Wito kwa wachezaji ni kuangalia sasa, yani ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama hivi ambavyo anapozungumza Mheshimiwa Rais kutoa hiyo 10 million kwa goli moja, sasa wachezaji wakiona of course I hope wanafahamu kwamba huo uzito ni tofauti na milioni 10 ambayo inatoa mtu mwingine. Hii milioni 10 inatoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wachezaji uzito wake nafikiri wanafahamu huo. Sasa kikubwa ni concentration. Concentration lazima iwe ya kiwango cha juu. Ndio tunasema kutokana na pressure na nini vitu gani, huwezi kuwa na 100% concentration, lakini angalau more than 95% ya concentration ili kupunguza zile unnecessary mistake. Kwa sababu kuna makosa ambayo ni lazima, lakini kuna makosa ambayo mengine huwa sio lazima ambayo huwa yanatokea. Kwa hiyo kupunguza zile unnecessary mistakes ili kuweza kutekeleza majukumu kwa kiwango kikubwa na kuweza kutimiza ndoto za Mheshimiwa Rais katika mafanikio ya mchezo wa mpira miguu, yakiwepo mafanikio ya vilabu katika michuano ya kimataifa. Na kama hivyo ambavyo Simba, kwa sababu bahati nzuri wao kwenye robo fainali sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne. Kwa hiyo ni kitu ambacho wameshazoea. Kwa hiyo kikubwa sasa ni kuvuka pale walipoishia ili kuendelea, kwa sababu maendeleo, ukipata moja unatamani mbili, ukipata mbili unatamani tatu, ukipata tatu unatamani nne. Hayo ndio maendeleo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kwa wachezaji wanawajibika kutekeleza kile ambacho watakuwa wamepewa na kocha, lakini kocha pia lazima awe kashafanya analysis atakapoingia na strategy, iwe ni strategy sahihi kulingana na mahitaji ya mechi ya kesho.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.